Jamani, habari za alasiri. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Madu Nchemba, Waziri wa Fedha, na Mheshimiwa Saada Mkuya, Waziri wetu wa Fedha kule Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, kamati za Bunge, hususan kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa kule Zanzibar, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha ndugu Lawrence Mafuru, kamishna wa sera wa Wizara ya Fedha ndugu Elijah Mwandumbya, sekretarieti nzima ya Wizara ya Fedha pamoja na Benki Kuu na pia sekta binafsi na pia kwa mamlaka ya mapato nchini inayowakilishwa na ndugu Emmanuel Hezron aliyemwakilisha ndugu Alfayo Kidata, lakini pia kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar ndugu yangu Yusuf Juma Mwenda, makamu mwenyekiti wa TPSF ndugu Paul Makanza akiwa pia anamwakilisha Angelina Ngalula ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa TPSF, na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ambaye ni bosi wangu ndugu Hamisi Livembe, naomba pale alipo yasimame. Asante. Na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ndugu Abdalla Mwinyi, naomba usimame. Asante. Wanajumuiya wote popote walipo, naona wachache wapo ndani, naomba wanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mliopo msimame. Asante. Asanteni sana. Lakini pia kwa kipekee mmemsikia David Tarimo ametamkwa hapa, naomba usimame. David Tarimo ni mwalimu wangu, kwa hiyo kwa heshima kabisa na yeye nimtambue, pamoja na maconsultant wengine wote. Nimeona maconsultant wengi sana wa kodi. Leo ni siku yetu kwa sisi watu wa kodi, kwa hiyo naomba maconsultant wote msimama na nyie kwa kuwatambua kutoka taasisi mbalimbali. Asante sana, asanteni sana. Na nimeona pia Tanzania Accountants, nimeona mwenyekiti, asante sana. Moja kwa moja nianze kwanza kwa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya taasisi yetu na kwa niaba ya maconsultant wengine. Shukrani kwanza za kwanza ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli mama yetu Samia Suluhu Hassan ameonesha umahiri mkubwa sana katika masuala ya kidiplomasia. Ameonesha upatanisho kwenye maeneo mengi, na hata sasa ile ambalo analileta la kuwakutanisha watu pamoja tuzungumze katika taaluma na katika ushauri ni jambo zuri sana ambalo linapeleka taifa mbele. Pia nimshukuru sana Waziri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini pia nimshukuru Waziri wa Zanzibar Saada Mkuya. Ukimsikia Waziri Mwigulu akimuita dada yangu Saada bosi wangu, sisi tumefanya kazi kwa karibu zaidi sana na Mheshimiwa Mwigulu akiwa naibu waziri, alafu waziri kamili akiwa dada Saada Mkuya. Ni timu ambayo imefanya mafanikio makubwa sana katika masuala ya kodi hapa nchini. Kwa hiyo tunavyoona mambo kama haya yanatokea hatushangai, tunajua ni yale yale, sasa zama zimerudi. Kwa hiyo pia nishukuru sana Wizara ya Fedha, haswa Kamishna Elijah Mwandumbya ambaye amekuwa consultant na yeye amekuwa kwenye serikali, amekuwa TRA, kwa hiyo anafahamu mambo yote katika kodi. Kwa hiyo amekuwa mtu muhimu sana wa kuinjinia hili jambo ambalo mpaka Zanzibar wamelipenda na wamesema watalifanya. Na mimi naomba hili jambo kazi iendelee kila wakati, kila mwaka angalau tuwe tunakutana kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosema. Nikianza mjadala wangu, uwasilishaji wangu umejielekeza zaidi kwenye ulipaji wa kodi wa hiari, na nikijenga kwenye msingi wa hotuba mbili, ya kwanza ya ndugu yangu Mafuru ambayo ameelezea ni kwa namna gani ambavyo uchumi wa kidunia unafanya kazi na sisi position yetu iko wapi. Hatupo kwenye kisiwa, na hili ni muhimu sana likafahamika, hususan kwa upande wa serikali, lakini pia kwa wafanyabiashara, kwamba sisi sio kisiwa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kufanya vitu kama vile sisi tu sio sehemu ya dunia. Kwa hiyo kufahamu yanayotokea duniani ni muhimu ili na sisi tujue tunajiposition wapi. Na kipekee Tukiangalia geographical location ya nchi yetu, mimi huwa naona kama kuna nafasi ambayo tumeshindwa kuitapu vizuri, kwa sababu kama sisi tumezungukwa na nchi 8 ambapo 6 kati yake hazina bandari, ina maana tuna nafasi kubwa sana ya kufanya biashara kwa upana sana. Lakini bado kuna changamoto za hapa na pale ambazo naamini kama tukizizingatia basi tunaweza tukajikuta tumefanya vizuri zaidi. Sasa pamoja na speech ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambayo nayo ilikuwa very important, kipekee anavyozungumza kuhusu kulinda chemchemi. Hiyo nadhani wengi sana tumeichukua, tusiue chemchemi. Lakini pia alipokuja ndugu yangu mchungaji wetu Kimaro akasema na yeye kwa mfano wa nyumbani kwao kuhusu kuku kwamba tusiingie kwenye banda la kuku kwa fujo, tutawafanya kuku wasitage. Lakini hapo hapo na mimi niweke la kwangu kutokana na experience yangu. Mwigulu alikuwa anatoa experience yake kwa sababu kwao kule mheshimiwa ni wafugaji, na nafikiri pia vile vile mchungaji Kimaro, mimi pia kwetu tunafuga ng'ombe. Kwa hiyo na mimi naomba niseme hivi, ukiona ng'ombe anatoa maziwa usitamani kwenda kukata lile lichuchu lile ili uyapate yale mengi ambayo yako huko ndani. Yule ng'ombe atakufa, utapata maziwa kabisa. Tuendelee kukamua maziwa kidogo kidogo, tukifurahi na kumlisha ng'ombe na kumpa mashudu ili afurahi na yeye kutoa kwake maziwa. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo nafikiri ni muhimu sana kulijenga ni hii kulipa kodi kwa furaha, tax with joy, ambayo leo tunaenda kuizungumza kwa namna ya voluntary compliance. Nitaanza kwa kuangazia sheria ya Tanzania Revenue Authority, sheria ambayo imeanzisha mamlaka ya mapato nchini, Cap 399, sehemu ya section 5 subsection 1E, ambayo inasema ni to promote voluntary tax compliance to the highest degree possible, ikiwa moja kati ya function ya mamlaka ya mapato nchini. Kwa hiyo niseme jukumu la kulipa kodi kwa hiari au kutoza kodi kwa hiari sio hisani ya afisa, bali ni jambo ambalo limetolewa kwa sheria. Na unapoelewa umuhimu wa sekta binafsi na ukaisupport mpaka ukaona unapata kodi, ni jambo la maendeleo makubwa sana. Mimi niseme nimefurahishwa sana na takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema kwamba anapoingia madarakani alikuta makusanyo yakiwa 1.2 trillion na kwa mwezi, na sasa yamekuwa trilioni 2.75. Mimi niseme wakati anaingia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kulikuwa kuna changamoto sana katika ukusanyaji wa kodi. Kodi ilikuwa inakusanywa kwa mtutu wa bunduki, era ambayo nisingetamani kabisa kuona taifa letu likirejea. Tukusanye kodi kwa kufuata sheria, tukusanye kodi kwa kufuata taratibu. Bunge limewekwa kwa ajili ya kutunga sheria. Kama kuna masuala ya kisheria yakatungwe bungeni, kama kuna masuala ya usimamizi yafanywe na serikali kwa mamlaka ya chombo ambacho kimeteuliwa na kimewekwa kisheria ambacho ni TRA na majukumu yake yamekuwa stipulated kwenye sheria. Lakini pia kama kuna migogoro basi iende kwenye hatua za judiciary, za mahakama. Zipo legal framework mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kwa hiyo mimi naomba nitoe msisitizo kwamba kusema ukweli, ujio wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba katika wizara ile tulipata hopes kubwa sana. Mimi binafsi kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea mahakamani kwenye actually sio mahakamani, Wizara ya Fedha, kwenye ile ilikuwa inaitwa task force. Mheshimiwa Mwigulu sikukupigia, lakini nikikwambia uhalisia wa lile jambo ulikuwa unafurahisha sana. Yaani TRA wameingia kwa mteja, wamechukua kompyuta zote, wamechukua vitabu vyote, alafu not TRA, kile kikosi kazi, alafu wakamtolea assessment kwamba anadaiwa bilioni 14, alafu anamwambia ajitetee, alafu wao ndo wako na kompyuta. Kwa hiyo data ziko kule ndani. Sasa siku ya kwanza unaenda, siku ya pili wanasema mbona hamleti hela? Hatuleti hela, hatuwezi kujitetea bila wenyewe kutupa hizo nyaraka. Weka passport hapa, vaa pingu, nenda pale. Hivyo ndio mahali tulikuwa tumefikia. Kwa hiyo huwezi ukaelewa wewe Mheshimiwa Mwigulu, wakati ule sisi tunasikia, tulikuwa tuamini kama yanaweza yakawa kweli, lakini kweli tukienda pale tunaambiwa kikosi kazi hakipo tena, kimesambaratika. Hongera sana. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais. That was a very important move for the country.
Sasa tukijielekeza katika mamlaka au functions za mamlaka ya mapato, ukisoma kwenye section 5 subsection 1A inasema mambo yafuatayo, na mimi ningependa my discussion ijielekeze kwenye majukumu ya mamlaka ya mapato. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndicho chombo cha usimamizi wa kodi. Yaani hao ndio tunakutana nao on the ground. Na wao kama ambavyo ndugu yangu Emmanuel Hezron amesema, wao wanafanya kazi baada ya kupewa sheria. Nimefurahi kwamba kamati ya bunge iko hapa ya kudumu ya bajeti na kamati nyingine na waheshimiwa wabunge, na wenyewe wanasema sisi tumepokea sheria zilizotungwa na bunge, kwa kama kuna matatizo wafuateni wabunge wenu. Lakini mimi ninafahamu kwa practice, kwa kweli mapendekezo mengi yanaletwa na TRA na mapendekezo mengi yanakuja kwenye Ministry of Finance kwa idara ya policy. Kwa hiyo kama tunakuwa na engagement kama hizi zitatusaidia sana kuweza kupata sheria nzuri ili mamlaka ya mapato inapoenda kuexecute majukumu yake, iexecute majukumu yake katika makubaliano ya pande zote mbili. Yaani hili swala la social contract ni swala ambalo ni doctrine ya zamani, ni philosophy ambayo ilikuwa developed zamani. Yaani mimi huwa nasikitika sana nikiona sisi tunajifunza na makosa ya watu ambao yalishafanyika zamani. Dunia ilishaendelea, kuna watu huko mwaka 1200 walishatengeneza hizi habari za social contract kwamba lazima kuwe na maridhiano ya pande mbili ili sovereign inapoenda kuongoza ijulikane kwamba mipaka yake ni ipi. Isipokuwepo hivyo haki haitatendeka. Kwa hiyo tunavyoona makongamano kama haya ambayo yanasababisha policy zitengenezwe zilizo nzuri, baadaye ziende zikatengenezwe bungeni sera nzuri. Tena nafurahi sana waheshimiwa wabunge wanapokuwepo hapa wakatengeneze sera nzuri, sheria nzuri, lakini mamlaka ya mapato inapoenda kuexecute ikadi execute kilicho sahihi. Sasa mimi nijielekeze moja kwa moja katika hii section 5 subsection 1A ambayo inazungumza majukumu ya TRA kama to administer and give effect to the laws of the specified provisions of the laws set out in the first schedule to this act, and for this purpose to assess, collect and account for all revenues to which those laws apply. Na ninaanza kwa kuzungumzia eneo la identification na registration. Mtanisamehe kwa bahati mbaya kwenye sheria zipo nyingi kwa Kiswahili, kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo. Kwenye eneo la identification na registration ni eneo very sensitive. Haya yote tunaozungumza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni mchumi, ni daktari wa uchumi, kwa hiyo amefafanua kitakwimu. Takriban asilimia 65 ya Watanzania wapo kwenye sekta isiyo rasmi. Na mzee mwingine nimemsikia akizungumza anaulizia Mkurabita imeishia wapi. Ule ulikuwa ni mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania. Ilikuwa ni program maalum ya kuformalize informal sector. Na mimi nasema Mheshimiwa Waziri, hili lazima tulione tena haja ya kuliibua, kwa sababu tunapochochea ukuaji wa sekta isiyo rasmi kuna matatizo mengi yanayojitokeza. La kwanza, inatengeneza utaratibu wa watu wengi kuona kwamba ni bora kuwa informal, kwa sababu ukiwa informal nobody trace you, uko kwenye free zone. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimeona hata juzi walivyosema machinga wapewe mashine, mara moja ukajitokeza ukazuia, na of course na mimi nasema ni jambo ambalo linatakiwa liende gradual, lakini fikra ni kwamba lazima tuamue kwamba hatu encourage informality, to encourage registration na kuwasaidia wale waliokuwa registered kuona kwamba registration ndio safe zone. Kuwa registered ndio safe zone. You can access loans, you can pay taxes and gradually unaenda ukiwa unakuzwa kiuchumi. Lakini pia vile vile swala la identification na registration linaenda katika scope kubwa zaidi. Sasa hivi mfano mathalani watu wengi wanafanya biashara kwenye mitandao. Economy inahamia katika digital economy. How have we prepared to identify, to assess and collect tax from the digital economy? Kwa sababu digital transactions ndo dunia inavyoenda sasa hivi. Kila mtu unaona kwenye Instagram, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mitandao ndipo wanapofanya biashara. Namna gani tunawatengenezea utaratibu ili na wao waanze kidogo kidogo kulipa kodi. Kule Kenya walianzisha tax on digital service ambayo ni 1.5% kutaka kuona vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtandao wachukue kodi kule. Na sisi pia of course tumefanya hatua, lakini kuna room kubwa Kuna room kubwa zaidi ya kuweza kuongeza walipa kodi, kwa sababu kuexpand tax base inaleta harmony, inasababisha watu wachache waliopo wasitushwe mzigo wa nchi nzima wa kibajeti, ila unagawanywa kwa watu wengi zaidi. Lakini pia kwenye corner stores registrations, hizi maduka ya mangi haya, kuna maduka mengi sana ambayo yako mitaani ambayo kwa kweli ukitafuta historia yao ulipaji wa kodi hayapo. Inawezekana administratively ni vigumu kuwafikia, lakini kwa kutumia technology kuna fursa kubwa zaidi za kuweza kuwafikia na kuwasajili. Lakini zaidi ya hapo kuna mawakala, yani maagenti, madalali ambao kwenye hususani katika sekta ya kilimo kuna madalali wengi sana, kwa sababu ile ndo backbone ya uchumi. Sasa wale wanaofanya biashara katika sekta hiyo nao ni vizuri wakawa included katika ufugaji, katika fisheries, yani wale ambao wana take advantage za biashara katika vile vitu vikubwa vya uchumi, ni muhimu na wenyewe tukatap zile revenue zao. Hata madalali wa nyumba, wa magari, yani lazima tufike mahali kila mtu awe analipa kodi. Ule mzigo wa kodi usibaki kwa watu wachache, watakata tamaa. Mzigo utakuwa mkubwa sana kwa punda, alafu atagoma kwenda. Lakini zaidi ya hapo, wengi wamezungumza kuhusu elimu ya kodi katika mashule, katika vyuo, katika hivi vyuo vya kati, polytechnics. Ni muhimu sana hizi elimu zikaenda, of course hata kwenye primary level, ili kujenga uzalendo na kuwatengeneza, kulenga jamii ambayo imejifunza na imehamasika na imeona haja ya kulipa kodi. Lakini zaidi ya hapo tujenge jamii ambayo inajivunia kwa nini inalipa kodi. Nilikuwa nazungumzia kuhusu identification na assessment. Nilisema vintage point ya discussion yangu itakuwa katika yale majukumu ya TRA ambayo ni identification, registration, assessment pamoja na collection and accountability. Naenda kwenye eneo ambalo linaitwa assessment. Katika ile eneo la assessment nitazungumzia corporate tax, VAT na custom taxes. Kwa haraka niseme tu kwamba kuna changamoto lakini pia kuna fursa. Kwa hiyo ni sisi wajibu wetu kuangalia namna gani tunaweza kuzitumia fursa zilizopo ili zile changamoto zisiwe vikwazo. Tukianza na corporate tax, kumekuwa na tatizo ambayo inakuwa provided na section 88 na section 89 ya Tax Administration Act. Kumekuwa na tatizo la kuanzia kwenye kitu kinachoitwa makadirio. Msingi wa makadirio, statement of estimated tax payable, bado haujawa very clear. Kwa hiyo unakuta mtu bado discretion kubwa ipo kwa afisa. Afisa wa mamlaka ya mapato nchini ndo anaweza kumkadiria mtu ni kiwango gani cha kodi cha kulipa. Sasa haya mamlaka ambayo tunawatwisha hawa maafisa, saa nyingine vijana wadogo, aamue mtu ambaye ana mauzo ya milioni 700 alipe kodi shilingi ngapi, ni tunamweka kwenye mazingira magumu. Ushauri wangu ni kwamba, ushauri wa taasisi yetu Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kwamba hebu tungejitahidi kwamba kungekuwa na ground, kwa mfano kama ni a certain percentage ya turnover ya mwaka uliopita, labda unasema ni 1% au 2% ya ile turnover ya mwaka uliopita, ndio hiyo inaenda kuwa makadirio kabla ya kufanya biashara mwaka mzima na kuja kupata yale mauzo ya jumla na kufanya mahesabu na kuwasilisha na kutoa yale makadirio. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri ingekuwa ni asilimia fulani. Kwa hiyo mtu unaenda with certainty kwamba makadirio yangu yatakuwa kiasi gani, sio tu unaenda kwenye darkness. Lakini tax audits na investigations, kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye tax audits na tax investigations, na ni kwa sababu discretion kubwa sana ambazo wamepewa maafisa zinasababisha unakuta mtu ana mauzo mathalan ya milioni 200 au 300, lakini analetewa kodi ya bilioni 30. Kitu very arbitrary. Kwa hiyo unajiuliza wametoka wapi, lakini unaambiwa ili uweze kuzungumza uje uweze kuobject inatakiwa ulipe 1/3. Sasa ili ulipe 1/3 inachukua mtaji mzima. Kwa hiyo naomba tuangalie check na and balance kwenye hizi sheria, maana mtu anaweza akawa ametengeneza mazingira ya kukutengenezea mazingira ya kuzungumza, na kwa kusema ukweli mtu hataacha kuzungumza. Kwa hiyo ili kuepusha haya matatizo, hebu tuweke utaratibu mzuri ambao kwa kutumia technology pia itatusaidia zaidi, ili hizi audit na investigations ziwe zinafanyika zaidi kimfumo na sio kwa discretion za mtu. Ninaenda kwenye kodi ya VAT.
Kama ambavyo David Tarimo amezungumza, indirect taxes is the hope for the future. Uzuri wa indirect taxes ni kwa sababu ile incidence of tax inaenda kwa consumer, is a destination tax. Kwa hiyo kama mtu ameshafikiwa, ameshatumia huduma, ina maana automatically anakuwa ile kodi imeishia kwake. Ukiangalia indirect taxes haina malalamiko makubwa sana. Kikubwa ambacho tunaweza kusema cha kujadili ni rate. Ile rate ya 18% kama ambavyo tumesikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi alitengeneza mapendekezo mpaka adjustment ile ikaja ya 15%. I think we have a room. Katika East Africa sisi we are the highest. Kwa hiyo tuangalie room ya kupunguza ile rate, lakini pia tuangalie room ya tafsiri yenyewe ya kodi ya ongezeko la thamani. Kuna mahali mimi naona kama ni kodi ya ongezeko la bei. Yaani kuna mahali hakuna value addition lakini kuna kodi. Sasa nafikiri we have to sit down and see that that is not price added tax, is value added tax. Kwa hiyo ile mahali ambapo hakuna value addition ni huu machinga huu. Yaani huu machinga ukimwambia machinga ame add value gani? Amechukua hapa, ameuza hapa. Kwa hiyo hakuna value addition, kuna price addition tu, lakini ndo distribution mechanism. Kwa hiyo ni vizuri tukakaa tukaiangalia, na namna ya kuavoid hiyo problem ni kupandisha wigo wa registration ya VAT, ili isiwe kila mtu tu. Kama sasa hivi kwa 100 million, 100 million ni sehemu ndogo sana. Mapendekezo ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania angalau ingeenda kwenye 300 million ili wapate ile size nzuri ambao wanaweza wakafuata ile compliance. Lakini pia na kodi nyinginezo tunashauri kwamba kuwepo na mpango maalum wa kutengeneza tax system ambayo itawasuit SMEs. Yaani complex tax system, kwa mfano filing VAT return. Sijui kama kweli tunamaanisha kwamba duka la Mangi, maana duka la Mangi linafikisha milioni 100. Sijui kama tunamaanisha kweli yule afile VAT return. Sijui kama tunamaanisha hivyo au tunamaanisha awe na auditor amtengenezee hesabu. There must be a way ambao tutakuwa tuna mfumo wa kutengeneza hawa watu wadogo kabisa wakawa na kamfumo kao fulani hivi cha mahesabu ambacho ni kirahisi zaidi. Yes, I understand kuna ile 3.5% on turnover, lakini still I don't think kama inawasuit watu wote. Nafikiri kuna namna ambavyo tunaweza tukakaa tukafikiri zaidi na kuangalia experiences za nchi nyingine ili tukawa tuna a simpler tax system for the SMEs. Na katika eneo hilo la assessment nimalizie kwenye custom taxes. Of course kwenye kodi za forodha kuna tatizo kubwa sana. Mimi huwa nasema kama tukitaka kufungua macho tukaangalia kwa nini mfanyabiashara hatoi risiti, hususan kwenye hizi biashara za importation. Tuachane na huku dukani kwa Mangi ambapo wanauza mostly wenyewe wanauza biashara nyingi sana ni hizi zimetoka kwa Bakhresa, zimetoka kwenye viwanda hivi vya ndani, unga, mchele. Lakini kwa hawa kwa mfano kama Kariakoo ambao wanauza bidhaa ambazo zimepita bandarini, bado kuna tatizo kubwa sana kwenye namna ya uthaminishaji wa bidhaa bandarini. Bado power kubwa zipo kwa huyu afisa. This individual, this young person ambaye ametoka shule akapewa nafasi pale ya kufanya uthaminishaji, sidhani kama ni sawa kumpa mamlaka makubwa ya kufanya maamuzi. Mwishowe kontena mbili ambazo zina bidhaa zinazofanana zinakuwa zina tofauti kubwa sana ya kodi kutokana na namna ambavyo mtu kafanya mazungumzo na yule afisa, na inawezekana watu wakafanya biashara nje ya mfumo. Kwa hiyo ushauri wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na of course hili tulishaliwasilisha TRA kwa mara nyingi kwamba watengeneze bei elekezi. Sasa hili huwa linapata shida sana kwa TRA kwa sababu wenzetu wa TRA kwa makusudi huwa wanalipotosha, wanasema tunasema kodi elekezi, kitu ambacho si kweli. Bei elekezi ni tofauti na kodi elekezi. Bei elekezi leo ukitaka kuagiza gari utaambiwa bei ya gari ambayo wewe umeiweka invoice yako kwamba umenunua dola 200, hapana, value ya gari ni hii. Kwa hiyo utalipa kodi ukiwa una certainty. Lakini sisi kwa mzigo inayoingia bandarini pale hakuna certainty. Kwa hiyo kwa sababu utakaa na mtu akusaidie na kuna room hiyo, kwa sababu kumbuka hawa wafanyabiashara wanaenda kuuza, wanaenda kuresell. Sio kitu, sio gari ambalo mtu anaenda kulitumia tu, hapana, anaenda for resale. Kwa hiyo lazima atafute means ya kucompete sokoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na mpango na ufahamu upo kwenye custom wa kutengeneza ile list ya bei elekezi, lakini hawataka wamalize ule mpango, hawataka waumalize kwa sababu wanafaidika na ule mfumo uliopo.
Sasa hatuwatuhumu, lakini mimi nasema tutengeneze mazingira ambayo yatasaidia wafanyabiashara kuishi kwa amani na kulipa kodi katika utaratibu mzuri. Ule mfumo ule wa bei elekezi uwepo na utaletea serikali mapato makubwa zaidi na kupunguza rushwa. This is very important. Hii ni sehemu nyeti sana na imekuwa tukiipigia kelele kwa muda mrefu sana. Mnahangaika na watu, kwa nini hujatoa risiti mtaani, unakamata mizigo. Alafu Mheshimiwa Waziri, mtu ameuza mzigo wa shilingi 10,000 anapewa penalty ya milioni 5. Lazima mazungumzo yatakuja hapo. Sisi tunashauri kwamba embu ile adhabu pia ingekuwa inaendana na percentage ya kile kilichouzwa, lakini kikubwa kuliko vyote, hatutaki kuentertain sana kuhusu watu waende kwenye adhabu. Kikubwa kuliko vyote ni kwamba tutengeneze mfumo mzuri. Sisi tumefanya research, tumeenda Uganda, tumeenda Kenya wakati wa uongozi wa dada yangu Saada Mkuya. Ndio maana mimi huwa nasema mara nyingi kazi yenu mlioifanya ni kubwa sana kwa kusema ukweli, na ndio maana mimi huwa najitia imani sana nilivyomsikia amekuja tena mama yetu wa kutoka Zanzibar. Wao wamefanya biashara miaka mingi, wana historia ya biashara kule Zanzibar. Kwa hiyo mnatuletea kitu kizuri sana kwamba lazima tutafute namna hawa wafanyabiashara wetu tusiwaite yale majina mabaya ambayo Mchungaji Kimaro ameyasema, bali tuwaone ni wenzetu, ni Watanzania, na pia serikali ifurahi ikiona Watanzania wana enjoy. Tusichukie tukiona Mtanzania amejenga nyumba nzuri, anaendesha gari nzuri, tupende, ianzie hapo. Tuwe na spirit ya kupenda maendeleo ya watu wetu kama ambavyo tunaona regime hii ikiwa inafanya. Na mwisho, karibu na mwisho, nimesikia kuhusu mtu mmoja alitoa ushauri kuhusu decentralization of taxation system, ili kodi zinazokusanywa katika wilaya husika au katika mkoa husika zitumike pale. Original idea inaweza ikaonekana ni nzuri, lakini nafikiri ukifikiri zaidi ni kwanza sio wote hatuko sawa, lakini pia kwa sababu ya technology, tukideploy technology katika collection, hii ni sehemu ambayo naizungumzia katika collection and accountability kati ya majukumu ya TRA. Tukideploy technology vizuri, kama banking industry ilikuwa ina struggle sana kuweza kuhakikisha kwamba ipo kila mahali, lakini ujio wa technology kwa kutumia mobile money, leo benki ipo kila mahali. Leo kila kijiji, kila mtaa, kila mahali mtu ana benki yake, ni simu iliyoko yenye pesa ndani. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji pia kufanya kazi kubwa sana, nadhani ni project kabisa kubwa kabisa ya kuwaengage wataalamu wa IT na wataalamu wa mifumo ili zoezi zima la kodi liweze kufanyika kwa urahisi zaidi sana kwa kutumia simu ya kiganjani, kuanzia kujisajili, kupata tax assessment mpaka kufanya tax payment. Kila kitu kiwe kwa urahisi sana, kama ambavyo leo mpaka mwananchi wa kijijini anaweza kutumia simu kuhifadhi pesa na kutoa pesa na haibiwi. Ina maana watu wamesha develop sana katika masuala ya teknolojia. Nimefurahi nilivyosikia mtu mmoja anampongeza kaka yangu Mwigulu kwa kutumia technology. Of course kweli ndio hivyo, unakuwa na waziri wa namna hiyo, waziri wa fedha ambaye anaiembrace technology. Kwa hiyo discussion ya technology inakuwa kweli tunahitaji kwenye mamlaka ya mapato nchini, katika masuala ya kodi tunahitaji sana teknolojia itawale kuanzia kwenye kusajili, kwenye huko kote itasaidia sana. Kwanza itasaidia hata kudeploy watu wengi mtaani, kwa sababu sasa hivi kwa fursa ambazo watu wanaziona katika mamlaka ya mapato nchini, kuna vishoka wengi sana wa TRA. Nafikiri ukiachilia mbali TANESCO kwa vishoka, inawezekana TRA inafuata kwa vishoka. Yaani watu wanajivalisha kwa sababu hawana outfits maalum za kusema huyu ni afisa wa TRA. Kwa hiyo watu wanaingia mtaani, anajua nikimkamata mtu na mzigo, fine ya TRA ni milioni 5, nikimwambia nipe 200,000 hata kataa. Kwa hiyo sasa ili kuepusha haya mambo mengi sana, ni vizuri sana kudeploy technology to the highest level na kujifunza kutoka kwenye jurisdiction, tax jurisdictions nyingine ambazo zimeshafanya vizuri zaidi ili kuepusha matatizo ambayo tunayaona. In brief, nafikiri hayo ndio ambayo nilikuwa nimekusudia kuwasilisha, na shukuru sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum.